Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni masaa kadhaa yamepita toka nchi ya Iran ilivyofanya mashambulizi makali ndani ya nchi ya Israel, na hasa nakusudia mashambulizi ambayo yalifocus hasa katika upande wa kusini mwa nchi ya Israel, maana yake maeneo kama ya Arad, maeneo kama ya Dimona, maeneo kama ya Kiryat Gat, maeneo kama ya Beersheba na mfano wake. Aina ya mashambulizi ambayo inaonekana kwamba Iran wameyafanya kusini mwa nchi ya Israeli ni mashambulizi ambayo yanaonekana ni ya kulipa kisasi baada ya siku moja kupita kwa nchi ya Israeli na Marekani kufanya mashambulizi ndani ya nchi ya Iran na hasa kufocus katika sehemu ya Natanz au katika ile senta ya Natanz, senta ambayo inahusika katika upande wa urutubishaji wa nyuklia, lakini vilevile ndiyo senta mama ya operation za nyuklia ndani ya nchi ya Iran. Jambo hili Iran inaonekana walichukua katika uzito wa hali ya juu kwa kuzingatia kwamba unapozungumzia utukufu au ukubwa wa zile program za nchi ya Iran katika upande wa nyuklia, maanake unaizungumzia hasa Natanz. Kwa hivyo kushambuliwa kwa sehemu ya Natanz ni jambo ambalo wamelichukua katika uzito wa hali ya juu, likiakisi kwamba ni kuvunjiwa heshima, lakini vilevile kuakisi kwamba lengo la Marekani na Israel ni kuzorotesha kabisa programu ya nyuklia ndani ya nchi ya Iran. Na sehemu ya Natanz vilevile inachukuliwa katika uzito wa hali ya juu kwa kuzingatia kwamba damage au madhara kidogo yanayoweza kutokea katika sehemu ya Natanz, kwa kuzingatia ndiyo brain, ndiyo ubongo wa programu yote ya nyuklia ndani ya nchi ya Iran. Maanake namna ya kuweza kurudisha katika uhalisia ni jambo ambalo inawezekana likachukua mwaka au miezi kadhaa kuweza kuliweka sawa sawa. Kwa hivyo inaonekana mashambulizi yaliyofanyika katika usiku wa kuamkia leo au kuamkia siku ya Jumapili, maana yake ni mashambulizi ambayo actually Irani walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba kwanza wana uwezo wa ku attack au kufanya mashambulizi katika sehemu ambazo ziko tunasema zinalindwa zaidi ndani ya nchi ya Israel. Maana yake ukizungumzia sehemu ya Dimona ni sehemu ambayo iko very sensitive, maana yake ulinzi wake ni mkubwa sana ndani ya nchi ya Israel. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini vile vile ni kuonyesha kwamba wana uwezo wa kupiga katika sehemu ambayo ina heshima sawa sawa na sehemu ya Natanz. Na hii unaweza ukaona siku kadhaa nyuma, kama siku 3 nyuma, yalifanyika tena mashambulizi katika sehemu kama ya Bushehr pale katika nchi ya Iran, katika sehemu ya ile ya urutubishaji ya Bushehr. Lakini kwa kuzingatia kwamba Bushehr ni sehemu ambayo imetengenezwa zaidi kwa ajili ya uzalishaji wa umeme, ambayo actually ilitengenezwa zaidi na ushirikiano wa Urusi pamoja na Iran. Haikuonekana kwamba Iran wamereact kwa kiwango hichi ambacho wamekifanya katika usiku kuamkia jana, kwa kuzingatia kwamba sehemu ya Bushehr haina uzito sana kama unavyozungumzia sehemu ya Natanz. Lakini baada ya kushambuliwa tu sehemu ya Natanz, imeonekana kwamba reaction ya nchi ya Iran imekuwa iko tofauti. Sasa tukiangalia muundo wa mashambulizi yaliyofanyika, yametarget katika sehemu kama tatu au sehemu nne. Sehemu ya kwanza yametarget katika sehemu ya Arad. Sehemu ya Arad ni sehemu inayopatikana kama kilomita 27 kutokea katika mji wa Dimona, ambayo inapatikana center ya Negev, ile Nuclear Research Center, ambayo ndiyo moyo wa hapo katika mji wa Dimona. Maanake ile center ya nuclear ndio inaitwa Negev Nuclear Research Center. Sasa mji wa Aradi ni mji unapatikana kama kilomita 27 kutoka katika sehemu ya Dimona, na ni mji ambao unabeba uzito wa namna yake. Kwanza kwa kuzingatia, unazingatiwa kama ni buffer zone.
Kama ni sehemu ambayo inatenganisha sehemu ya operation za kinyuklia na sehemu ambayo watu wanaishi kawaida, kwa sababu ukizungumzia sehemu ya ile senta ya Dimona, maana yake yenyewe inapatikana katika eneo kama la jangwani, maana imejitenga na sehemu ya watu walipo. Kwa hivyo kushambuliwa katika sehemu kwanza ya mji wa Arad, maana yake ni kwa kuzingatia kwamba pale ni sehemu ambayo kuna military installations, kuna vifaa vingi vya kijeshi, kuna zile system za kutoa taarifa kama kuna mashambulizi yanakuja, kwa maana ya kwamba early warning system na mfano wake. Kwa hiyo ina maana kushambulia katika sehemu ile ilikuwa ni sehemu muhimu katika kutarget kufanya mifumo ya kutoa taarifa za awali kuhusiana na mashambulizi yanayokuja iweze kuparalyze, na ndiyo maana inaonekana kwamba hata mashambulizi yaliyofanyika katika sehemu ya Dimona, inaonekana kwamba zile kengele za kutoa taarifa kwamba watu waingie labda katika bunkers na mfano wake ilipewa muda wa takriban sekunde 9 tu. Ni muda mfupi sana. Ina maana haikupewa muda mrefu mpaka zile attacks kuwa zimefika chini, mpaka ile mashambulizi kuwa yamefika chini. Maana yake kengele ililia walau kwa sekunde 9, muda ambao ulikuwa hauwezi kuruhusu mtu aweze kutoka sehemu ya juu kuweza kuingia katika sehemu ya chini kwenda kujificha. Kwa hivyo attacks iliyofanyika katika sehemu ya Arad ilikuwa inaonekana wazi kabisa ni kujaribu kushambulia kwanza sehemu za uwekezaji wa kijeshi inayopatikana katika sehemu husika, lakini vile vile kushambulia katika sehemu za mifumo ya utoaji wa taarifa za awali kwa maana ya zile early warning system. Lakini vile vile mashambulizi yaliyofanyika katika sehemu kama ya Beersheba ni sehemu ambayo inazingatiwa kwamba ni center ya mji wa Negev ambao unapatikana katika upande wa kusini mwa Israel, ambapo unaposhambulia katika senta hii kama sehemu ya Beersheba, maanake lengo lake kubwa ni kujaribu kufanya disturbance katika upande wa muunganiko kutokea katika upande wa katikati mwa nchi ya Israel, maanake maeneo kama ya Tel Aviv na mfano wake, kuelekea katika upande wa Dimona. Lakini vile vile kuna sehemu ambayo imeshambuliwa katika upande wa kusini, sehemu kama ya Kiryat Gat. Tukizungumza Kiryat Gat, maana yake tunazungumzia ni senta muhimu kwa ajili ya utengenezaji wa zile chip ndogo za tunasema ni semiconductor chip. Ni chip ambazo zinatumika kwenye kufanya operation kama za hizi tunasema ni AI, artificial intelligence, ziweze kufanya vizuri au ziweze kuoperate. Maanake moja katika nchi ambao wana uwezo wa kutengeneza zile semiconductor chip ni nchi ya Israel, na sehemu ambayo inatengenezwa vifaa hivyo au hizo semiconductor chip maana yake zinatengenezwa katika mji wa Kiryat Gat. Kwa hivyo kushambuliwa katika mji wa Kiryat Gat, lengo lake kubwa ilikuwa ni kufanya disturbance katika upande wa uzalishaji wa component muhimu katika upande wa operation za artificial intelligence, na kama vile inavyoonekana vile vile kwamba katika sehemu ya Kiryat Gat ni sehemu ambayo majaribio mengi huwa yanafanywa ya makampuni makubwa kama Google na mfano wake kwa kiwango kikubwa ndani ya nchi ya Israel huwa inafanyika katika sehemu ya Kiryat Gat, na kwa kuzingatia kwamba kwa dunia tuliokuwa nayo leo vifaa vingi vya kielectronics maanake vimekuwa programmed na utaratibu wa zile program za artificial intelligence, na hii maana yake ni kwamba hata katika upande wa vita inavyopigana sasa hivi tunakumbuka katika ndani ya kipindi cha miaka 2 nyuma, 2023 mpaka 2025 takriban, wakati wa mgogoro wa Gaza, nchi ya Israeli ilikuwa ikishutumiwa kwamba katika attacks au katika mashambulizi ambayo imekuwa ikiyafanya ndani ya Gaza, wakati mwingine wanatumia artificial intelligence. Na hata katika hizi operation pia za nchi ya Marekani na Israel, maana yake baada ya kuonekana kwamba zile radar system zimeharibika kwa kiwango kikubwa, maana yake pamekuwa kuna ripoti zikionyesha kwamba zimekuwa vile vile kuna taarifa zinaingizwa katika zile artificial intelligence na kisha baada ya hapo kutoa direction ya kwamba wapi kombora litakwenda kushukia. Kwa hiyo unapozungumzia sehemu ya Kiryat Gat, maana yake unazungumzia ni sehemu muhimu katika uhai wa teknolojia ya nchi ya Israel, na kuzingatia kwamba ni nchi ambayo ina ushawishi mkubwa katika mwenendo wa operation nyingi za kiteknolojia ndani ya dunia tunayoishi nayo. Kwa maana kushambulia katika sehemu ya Kiryat Gat maana yake ni kushambulia katika sehemu wa moyo wa nchi au sehemu ya moyo wa nchi ya Israel katika upande wa ubobezi katika Sekta ya ukuaji ya masuala ya artificial intelligence. Lakini tukija katika senta sasa ya mashambulizi yaliyofanyika katika sehemu ya Dimona na hasa maeneo yanayokaribiana zaidi na sehemu ya Negev Nuclear Research Center, maanake unazungumzia kitu kikubwa sana, unazungumzia kitu kikubwa sana ambacho kwanza kimeonyesha sasa hivi ni kama zile anti-missile system au ile mifumo ya kupambana na makombora ni kama imekuwa weaken, ni kama imedhoofika kwa kiwango kikubwa, na ndio maana baada tu ya kufanyika mashambulizi hayo, maana yake ilitolewa kauli na spika wa bunge wa nchi ya Iran Muhammad Bakir Qalibaf. Katika mazungumzo yake akasema, alituma message akasema kwamba kitendo cha Israel kushindwa, yani zile air defense system zake kufeli, kushindwa kuzuia makombora ambayo yameshambuliwa katika sehemu kama ya Arad au katika sehemu kama ya Dimona ambayo inalindwa kwa kiwango kikubwa. Hii ni kuonyesha kwamba sasa Iran wanakwenda katika steji nyingine baada ya wiki 3 kupita za kusoma vizuri mifumo ya nchi ya Israel namna gani inajilinda na namna gani inavyoweza kuoperate. Kwa hiyo maana yake ni jambo kubwa sana kuliko vile ambavyo inawezekana likachukuliwa katika hali ya kawaida. Lakini jambo lingine ambalo tumeendelea kuliona kupitia mashambulizi haya yaliyofanyika katika sehemu ya Dimona, maana yake ni kuonyesha kwamba hivi sasa lau mambo yatakwenda hivi jinsi yalivyo, kuna madhara ya kinyuklia yanaweza yakajitokeza, of either kutumika kwa silaha za nyuklia au kutokea kwa mionzi ya nyuklia. Pamoja na kwamba ripoti za sehemu zote mbili hakuna ripoti ambayo ina prove kwamba mpaka sasa hivi kuna radiation au kuna ile mionzi ambayo imekuwa ikitoka katika zile nuclear center. Kushambulia katika sehemu ya Natanz yenyewe au sehemu ya Bushehr kule katika nchi ya Iran. Kushambulia katika sehemu ya Bushehr, pamoja na kwamba ni sehemu ambayo inahusika zaidi na uzalishaji wa umeme, lakini mwisho wa siku ni kwamba mashambulizi lau yatakwenda kama vile inavyokusudiwa kuleta madhara moja kwa moja, maana yake yatasababisha radiation, yatasababisha ile miale ya nyuklia ambayo bila shaka ikichanganyika na sehemu kama za maji na mfano wake, maana yake madhara yatakuwa makubwa. Lakini halikadhalika katika sehemu ya Natanz hivyo hivyo, kwamba unaposhambulia katika sehemu ya Natanz, lau miale ile itajitokeza, kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza. Kwanza matatizo kama ya tunasema electromagnetic fracture inaweza ikapelekea kutokea kwa shida kubwa ya umeme, lakini vile vile inaweza ikapelekea kutokea kwa kama mitikisiko ile ya ardhi, kama matetemeko ya ardhi, kwa sababu ni jambo la kawaida unaposhambulia katika sehemu za nuclear site, kwamba hiyo ni sehemu ya madhara ambayo inaweza ikajitokeza, pamoja na kwamba Iran by nature ni nchi ambayo ipo katika ile belt tunasema ni Alpine Himalaya seismic belt ambayo inaanzia katika sehemu ya Spain na kwenda mpaka katika sehemu za upande wa Asia, kwa maana kwamba ni ukanda ambao unakuwa na matetemeko mengi, lakini maana yake kutokea tu kwa mashambulizi katika sehemu ambayo inakuwa ina nuclear site au ina zile shughuli za kinyuklia inaweza kapelekea kutokea au kudhihiri kwa matetemeko ambayo yanasababishwa na aina hiyo ya mashambulizi. Sasa hizi vitu vyote havijajitokeza mpaka sasa hivi, na ndio maana hata ile International Atomic Energy Center, International Atomic Energy, ile idara ya Umoja wa Mataifa ambayo inahusika na masuala ya kinyuklia haijatoa ripoti ya kuonyesha kwamba kuna radiation au kuna mionzi yote ambayo imeweza kujitokeza. Na halikadhalika katika mashambulizi ya nchi ya Iran ndani ya nchi ya Israel haijaonyesha kwamba kuna mionzi yote ambayo imeweza kujitokeza, lakini kitendo cha kuondoka kwa hofu ya watu kushambulia katika sehemu za nuclear center, maanake hili ni jambo la hatari sana, ni jambo la hatari ambalo sijui Marekani, Israel hesabu zao hasa zinakusudia kitu gani, kwa sababu kile ambacho kinaendelea kuonyeshwa sasa hivi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa tukaelekea katika matumizi ya silaha za nyuklia. Hili ni jambo ambalo linaonekana liko wazi kabisa, kwa sababu katika hali ya kawaida unaposhambulia katika sehemu ya nuclear center na madhara yake yanajulikana, yako wazi kabisa, hakuna unachotegemea isipokuwa upande wa pili vile vile utafanya mashambulizi katika sehemu ya nuclear center, na ndio kama kile kilichojitokeza katika siku ya jana kwamba Irani walichokifanya ni kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kupiga katika sehemu ambayo nyie mnaona kwamba iko highly protected, Inaonekana kwamba imelindwa kwa ulinzi wa hali ya juu, lakini tunaweza kufanya mashambulizi, na ndicho kilichotokea katika siku ya jana, na madhara yamekuwa makubwa sana. Madhara yamekuwa makubwa sana, watu wengi sana wamefariki, kinyume tena ripoti ambazo zinakuwa presented. Watu zaidi ya 200 miongoni mwao wamefariki, miongoni mwao wamepata madhara, ina maana wamedhurika kutokana na mashambulizi yaliyofanyika katika siku ya jana ndani ya nchi ya Israel, kiasi ambacho mpaka Waziri Netanyahu yeye mwenyewe katika message ameandika kwamba usiku wa leo tunapitia katika kipindi kigumu katika vita yetu ya kuelekea katika mafanikio ya nchi yetu. Maanake ni jambo zito lililotokea katika siku ya jana, lakini yote ni kwa sababu ya ucareless, kwamba watu hawajali tena katika zile nuclear centers. Na hii maana yake ni kwamba tafsiri nyingine inatupa kwamba kwa kadri mgogoro unavyozidi kwenda, silaha za nyuklia hazizingatiwi kama ni deterrence factor, hazingatiwi kama ni ulinzi sasa katika nchi. Maanake nchi ya Israel inajulikana kwamba ina vichwa au ina silaha zile za nyuklia kati ya 70 mpaka 400. Lakini kishafikia Irani kwamba wanaweza kushambulia katika sehemu ambayo iko karibu na sehemu ya ile nuclear site, tafsiri yake ni kwamba they don't care, hawajali. Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi, kuna assumption kwamba au kuna dhana ya kwamba Ali Khamenei alikuwa kiongozi wa nchi ya Iran aliyefariki alitoa fatwa au alitoa mwongozo ya kwamba kwenye mwaka 2004 kwamba nchi ya Israel, nchi ya Iran hawapaswi kutengeneza silaha za nyuklia, na kwa kuzingatia kwamba kwa mafunzo ya dini ya Kiislamu kulingana na fatwa yake alivyozungumza kwamba hairuhusiwi kutengeneza silaha ambazo zinaweza kuleta maangamizi makubwa kwa watu, na hiyo imekuwa wakiishi nayo katika principle za nchi ya Iran. Lakini msimamo huo sio msimamo wa Mujtaba Ali Khamenei, si msimamo wa kijana wake. Manake kiongozi sasa hivi wa nchi ya Iran, yeye katika fikra yake anaamini kwamba Iran inatakiwa iwe na silaha za nyuklia, na kwa grade ambayo Iran walikuwa wamefikia sasa hivi ya kuwa na uranium hexafluoride ambayo ni asilimia 60 ya urutubishaji wa nyuklia, maanake kazi yote ya kufikia katika asilimia 90 ambayo inatakiwa kuweza kutengeneza silaha za nyuklia ni jambo ambalo linachukua wiki moja mpaka wiki 2 ndani ya nchi ya Iran, sio jambo tena kubwa la kiwango hivi. Lakini kingine ambacho ni cha hatari zaidi, silaha za nyuklia wakati mwingine hazihitaji kufanyiwa testing. Maana yake ukiweza kutengeneza kutoka katika ile uranium hexafluoride ukaweza ku iconvert au kubadilisha katika mchanganyiko wake labda na kitu kama magnesium na mfano wake, maanake unafikia katika hatua ya mwisho ya kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza silaha za nyuklia na bila kufanya majaribio namna yote. Na ndio maana unakuta katika nchi kama ya Israel wana silaha za nyuklia, lakini ukitafuta lini walifanya majaribio hauwezi kukuta lini walifanya majaribio, au silaha ambazo zilitumika kule Japani katika Hiroshima na Nagasaki, hakuna ripoti za kuonyesha kama Marekani walifanya majaribio ya zile silaha. Kwa hiyo silaha za nyuklia, tatizo lake lingine ni kwamba anaweza mtu akawa nazo bila kufanya majaribio. Kwa hivyo hakuna hakikisho la moja kwa moja ya kwamba kwa sababu Israel ana silaha za nyuklia, Iran hawezi kuwa nazo. Haiko hivyo. Sasa move inavyozidi kwenda, manake ni move ya hatari sana, kwa sababu sehemu ambazo zinashambuliwa ni sehemu ambazo kama Marekani wataendelea hivi pamoja na Israel, maana yake ni kwamba tunachotegemea mbele kutatokea madhara makubwa sana katika sehemu ya zile nuclear site, kwa sababu kwa mashambulizi ya jana inaonekana kwamba hakuna attacks ambayo imekwenda directly katika ile tunasema Negev nuclear center. Hakuna nani ambayo imefanyika moja kwa moja, lakini maeneo ambayo yameshambuliwa ni maeneo ambayo unaweza kuhesabu kilomita tu kadhaa kutokea katika sehemu ya ile Dimona ya nuclear center ile ya Dimona, jambo ambalo bila shaka ni la hatari. Kama mtu ameweza kushambulia kilomita kadhaa kutoka katika center yenyewe, maana yake anaweza akashambulia katika ile center, kitu ambacho bila shaka madhara yake yanawezekana yakawa ni makubwa zaidi katika siku zijazo. Lakini kingine ambacho kinaendelea kutuonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa mgogoro huu ukafikia katika matumizi ya silaha za nyuklia ni vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni ideology ambazo ziko ndani ya nchi ya Israel. Yani jamii ya Waisrael wamekuwa wakiamini kwamba vita hii inawezekana ikawa ni vita ambayo wanaita Armageddon. Ni vita ambayo itatokea katika siku za mwisho ambayo itaifanya Israel ije kuwa nchi kubwa, ile Great Israel iweze kutokea na mfano wake. Sasa Idea hii ambayo imekuwa viongozi wa au raia wale wa kawaida, baadhi ya viongozi wa kidini wa nchi ya Israel wamekuwa wakijaribu kuizungumza, maana yake inafanya zile scientific facts au zile facts za kisayansi ziwekwe pembeni, kitu ambacho ni cha hatari. Kwa mfano, haiwezekani mashambulizi yafanyike katika sehemu kama ya Dimona alafu tuendelee kushikilia ideology kwamba vita hii itatusaidia siweze kuwa na nchi kubwa. Mashambulizi yanafanyika katika sehemu kama ya Natanz, katika sehemu kama ya Bushehr, bado tushikilie tena ideology kwamba mashambulizi haya au vita hili itatufanya tuje kuwa nchi kubwa, na ili hali kwamba sehemu zinazoshambuliwa ni sehemu za hatari ambazo zinaweza kapelekea ile entire society, ile jamii yote ikaweza kupata matatizo au jamii yote ikalazimika kuhama kutoka katika maeneo ambayo wapo. Kwa hiyo ile ni tatizo la kwanza ambayo tumekuwa tukiliona, ideology, yani ile fikra au nadharia ambayo imekuwa ikiishi katika vichwa vya baadhi ya watu wakiamini kwamba tunafundishwa katika imani kwamba hii ndio itakuwa vita kubwa ya mwisho na mfano wake. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunaona kama ni tatizo la kwanza, lakini tatizo la pili ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais Donald Trump katika siku ya leo au baada ya kufanyika kwa mashambulizi haya ambayo yanaonekana yamefocus katika sehemu ya Dimona. Amezungumza kwamba lao nchi ya Iran hawatafungua sehemu ya mlango bahari wa Hormuz ndani ya saa 48, Marekani watafanya mashambulizi katika vyanzo karibia vyote vya nchi ya Irani vikubwa vya uzalishaji wa umeme. Lakini ikumbuke katika vyanzo vya uzalishaji wa umeme wa nchi ya Iran, moja katika vyanzo vikubwa vya uzalishaji wa umeme ni sehemu ya Bushehr ambayo ni nuclear center, ni sehemu ya urutubishaji wa nuclear ambayo inasimamiwa zaidi na Warusi. Sasa shida inakuja kwamba unaposhambulia katika sehemu hii, maana yake madhara yake makubwa ni kwamba inaweza ikatokea ile mionzi ya nuclear, na kutokea kwa statement za namna hizi na akisi, maana yake inawezekana kuna mpango wa pili kwamba tukishambulia katika sehemu kama ya Bushehr, maana yake umeme utakatika, lakini vile vile inaweza ikapelekea hata radiation zikatokea na watu vile vile wakafa. Sasa fikra namna hii hatari yake ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni mwendelezo wa sehemu ya madhara ambayo amekuwa akijitokeza katika siku ya nyuma. Israel na Marekani walishambulia katika sehemu ya Ahvaz, katika mji wa Ahvaz na katika sehemu ya Teheran walishambulia katika zile tunasema ni oil depots, zile sehemu za senta za kuhifadhia mafuta, na tulijaribu kueleza kwa kina kwamba madhara yake ilikuwa ni nini. Madhara yake ilikuwa ni kwamba kipindi husika ambacho cha kushambulia inaonekana kwamba ni mahesabu yalipigwa vizuri. Kwanza ilikuwa ni kipindi cha mvua, lakini kipindi ambacho kilikuwa kimebalance uelekeo wa upepo, namna gani unaweza ukafanya moshi kutoka katika zile sehemu wakati zinaendelea kuwaka usitoke kutoka katika maeneo ambayo yamekusudiwa, kwa kuzingatia kwamba sehemu kama ya Teheran ni sehemu ambayo inapatikana katika upande wa chini ya mlima Elburz ambao unapatikana katika upande wa kaskazini mwa nchi ya Iran. Na katika mazingira hayo kuna upepo kwa kipindi ambacho mashambulizi yamefanyika, upepo ulikuwa unategemewa zaidi kutokea katika upande wa kaskazini kuelekea katika upande wa kusini, na upepo maana yake ulikuwa unakusanya unyevunyevu. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba upepo maana yake kutokea upande wa kaskazini kuingia katika sehemu ya Irani, sehemu ya kwanza ilikuwa inaingia katika mji wa Teheran, na kutokana na mchanganyiko wake wa unyevunyevu, sababu ni kipindi cha mvua, maana yake ni kwamba moshi uliokuwa unatoka katika sehemu zile ambazo zilikuwa zinawaka moto ulikuja kuchanganyika na sehemu ya maji, na kuzingatia kwamba sehemu zile zinapokuwa zinaungua, sehemu kama za mafuta, aidha inaweza ikazalishwa gesi kama ya sulfur oxide au nitrogen dioxide, ambao mchanganyiko wake maana yake unaweza kupelekea kuundwa kwa mchanganyiko ambao una kiasi fulani cha sumu au sehemu ya asidi kama sulfuric acid au sehemu ya nitric acid, na ndicho kilichotokea katika siku ambayo Marekani na Israel walishambulia katika sehemu zile za mafuta. Na tatizo la pili ni kwa sababu pia kuna upepo mwingine ulikuwa unatokea katika upande wa magharibi ambao ulikuwa hauwezi kutembea kwa nguvu kwa sababu kuna mkutano au kuna makutano baina ya mlima wa Elburz ambao upo kaskazini na mlima wa Zagros ambao uko katika upande wa magharibi. Ina maana unafanya engo baina yake isababishe upepo usiweze kwenda kwa nguvu. Kwa ina maana upepo ule wa kaskazini ulikuwa umekuja kama kuzuia ile hewa isiweze kutoka kwa sababu ya mchanganyiko wake, lakini upepo ulikuwa unatokea katika upande wa magharibi nao ulikuja kukaa kwa juu. Kwa hiyo ina maana ikapelekea kunyesha kwa mvua nyeusi.
Ndani ya nchi ya Iran. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ilikuwa ni sumu, ilikuwa ni tatizo kubwa ambalo hatujui kwamba dhamira hasa ilikuwa ni hiyo, lakini inaonekana ni hivyo kwa sababu mahesabu yalikuwa yamepigwa vizuri kulingana na wakati husika, kulingana na uelekeo wa upepo wa kipindi husika. The same ways na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kwamba unaposhambulia katika sehemu ya Natanz, maana yake lazima uwe unajua kwamba what will come after, kitu gani kitakuja baadaye. Au Iran wanaposhambulia katika sehemu kama ya Dimona, maana yake wanakuwa wanafahamu what will come after, kitu gani kitakuja baadaye. Kwa hiyo inaonekana kwamba hofu ya moja kwa moja ya kwamba hizi ni senta za nyuklia, sasa hivi tena hiyo hofu haipo. Silaha za nyuklia ambazo zinatarajiwa kusimama kama ni kitu cha kujilinda, maanake tena sasa hivi hakizingatiwi. Ndio maana unapotoka kwamba Iran wanaweza kufanya mashambulizi mpaka maeneo kama ya Dimona na mfano wake. Lakini vile vile taarifa za uhakika kwamba Irani hawawezi kuwa na silaha za nyuklia, hili ni jambo ambalo hakuna mtu mwenye uhakika nalo na hakuna mtu anayepaswa kujiaminisha kwalo, kwa kuzingatia kwamba imepita takriban siku moja au siku mbili imefanyika mashambulizi kuelekea katika sehemu ya Diego Garcia. Diego Garcia mpaka Iran ni takriban kilomita 3,900 umbali wake. Hakuna mtu aliyokuwa anaamini kwamba Iran wana silaha za kwenda umbali wa kilomita takriban 4,000. Kilichokuwa kinafahamika ni kwamba silaha zao zinakwenda katika range ya 2500. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi ambavyo inawezekana vikawa havieleweki katika upande wa Iran ambavyo Marekani na Israel wakaendelea kuundermine, kuushusha uwezo wa Iran kama kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu hesabu ya mwanzo ilikuwa inaonekana kwamba tunaweza tukashambulia tu tukamuua Ali Khamenei, watu wakatoka nje wakasema tutaki tena serikali. Wali undermine ule uwezo wao na wakapiga mahesabu yao kwamba wenyewe wana rada na kila kitu, lakini kilichotokea ni kwamba katika first reaction au mwitikio wa mwanzo wa nchi ya Iran walienda kufanya kuharibu karibia radar system zote, kiasi ambacho mpaka Rais Donald Trump anasema kwamba we didn't believe, hatukuamini kile kinachoendelea kwamba Iran wameenda kushambulia nchi zingine, wameenda kupiga katika radar system, wameenda kufanya kitu gani. Ilikuwa ni sehemu ya mahesabu yao kwamba hiki hakiwezi kutokea, lakini kikatokea. Kwa the same ways hata katika mpango huu wa nyuklia, hichi kinachoendelea mpaka sasa hivi kinatuashiria wazi kabisa tunapoelekea mbele, linawezekana lisiwe jambo la ajabu tukiona silaha za nyuklia zinatumika. Na mbaya zaidi ni kwamba Israel hawana tactical nuclear weapons, hawana zile silaha za nyuklia ambazo tunasema ni tactical nuclear weapons ambazo unaweza kutumia katika hizi conventional war, katika hizi vita za kawaida kama hii inayoendelea. Silaha zao hasa ni strategic nuclear weapons, ni zile silaha za nyuklia ambazo zinaweza kuleta madhara makubwa. Sasa kwa mwenendo jinsi mambo yanavyozidi kwenda, na ukiangalia pia media nyingi za magharibi zimekuwa zikizungumza kwamba inaonekana mpaka sasa hivi nchi ya Israel katika moja ya option zao imebaki na option vile vile ya nyuklia. Kwa hiyo wanaweza wakavunja ule mwiko wa kuto kutumia silaha za nyuklia, na mbaya zaidi ni silaha ambazo tunasema ni strategic nuclear weapons. Sasa cha hatari ni kwamba Iran hawana silaha za nyuklia. Hilo ndio jambo la msingi la kuweza kulitazama kutokana na hiki ambacho kimejitokeza katika siku ya jana, kama sehemu ya mfululizo wa element au vitu vingi vilivyojitokeza katika kipindi kilichopita, lakini vile vile ikiashiria kwamba mbele panaweza pakapo na tatizo, kwa kuzingatia kauli ya Rais Donald Trump kwamba wanaweza wakafanya mashambulizi kushambulia katika sehemu zote za uzalishaji wa umeme ndani ya nchi ya Iran, na ukizingatia kwamba sehemu za uzalishaji wa umeme ndani ya nchi ya Iran mojawapo ni sehemu ya Bushehr ambayo vile vile ni nuclear site, pamoja na kwamba nchi ya Iran katika kauli yake kile ambacho wamekijibu kutokana na kauli iliyotolewa na ile department ya Khatamul Anbiya, msemaji wake Ibrahim Zulfikar amezungumza akasema kwamba kitendo cha Israel au na Marekani kushambulia katika sehemu za uzalishaji wa umeme ndani ya nchi ya Iran, basi watahakikisha kwamba eneo lote la Arabian Peninsula, eneo lote la Ghuba ile au sehemu ile ya nchi za Kiarabu mpaka kwenda Israel, watahakikisha kwamba eneo lote linakuwa giza, lakini vile vile watahakikisha kwamba ile desalination centers, zile sehemu za utengenezaji wa maji, kuzingatia kwamba kuanzia Israel takriban asilimia 75 ya maji yao ni maji ya bahari ndio wanatengeneza na kuwa maji ya kawaida, lakini vivyo na nchi za Kiarabu hivyo. Ina maana mashambulizi yakifanyika katika sehemu kama hizo, ishara ya wazi tutakayoiona mbele ni kwamba watu wataanza kupanga foleni za kutafuta maji kama vile ilivyokuwa katika sehemu ya Gaza. Kwa hiyo bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kulifuatilia jambo hili, tukitaraji kwamba huenda katika muda mchache ujao tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.